Maoni yako ni ya muhimu, endelea kutuandikia. Tunao muda mzuri baadaye wa kuja kuyasoma hapa. Usione tumekaa kimya, tutakuja kuyasoma kwa uzuri, lakini kwa wasaa huu tuna tukajifunze kutoka kwake mtumishi wa Mungu Sunbella. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya wiki iliyopita?
Tunamshukuru Mungu anatusaidia, tunaendelea vizuri kabisa.
Mimi sikuwepo na nakumbuka wiki iliyopita nilikuwa niko kitandani, lakini nilikuwa nakusikia kwa mbali. Baadaye ulipotoka kama baada ya kama dakika 15 nikawa naongea na Sam, alinieleza mambo mazuri sana. Natamani tuendelee kujifunza pale ulipokuwa umeishia.
Jambo zuri sana. Basi tutaendelea kuanzia pale ambapo tulishia, lakini kabla tujaendelea mbele ni summarize tu kidogo kwa wale ambao ndo wanaangalia mara ya kwanza, ili wafahamu ni wapi ambapo tulikuwa tumeishia, ili tukianza tuweze kuenda nao pamoja.
Sawa. Kabisa. Yeah.
Basi tutasoma katika Biblia yetu kitabu cha, ndo mstari ambao tulianza nao, kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka 41.
Ndio.
Biblia inasema, siku hiyo ilipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatoka dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Hapo ndipo mstari ambao tulikuwa tumeusimamia toka Jumapili iliyopita, na tulikuwa tunazungumzia hasa watu kuchukua hatua kuweza kufikia kwenye zile vision walizonazo, zile hatima ambazo Mungu aliwaandalia. Na nikawazungumza nikasema Yesu ndo aliyewaambia na tuvuke twende ng'ambo. Na kama Yesu aliwaambia na tuvuke twende ng'ambo, walitakuwa wawe comfortable na wachukue hatua, wakaacha makutano, lakini katikati ya bahari vikatokea vya kutokea.
Sawa.
Sasa leo nataka niendelee kidogo kwenye mstari mmoja wapo. Kuna kitu kizuri sana ambacho kimejificha, na mpenzi mtazamaji, popote unaponiangalia, kama una mpango wa kuchukua hatua, ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia, na leo hivi ndio ninavyotaka kuvikazia, hasa tukisoma katika ule mstari wa kwenye ule mstari wa 36 na 37.
Karibu.
Anasema, wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Chombo.
Kuna kitu kizuri sana hapa cha kuangalia. Biblia inasema wakati wanavuka kulikuwa kuna vyombo vingi.
Sawa.
Vilikuwa vyombo vingi sana ndani ya hiyo bahari.
Kwa maana ni boti, mashua.
Boti, mashua zilikuwa nyingi. Lakini wakiwa kwenye kuvuka, Biblia inabadilisha lugha, inasema upepo ukakipiga chombo. Haisemi ukavipiga vyombo.
Uka.
Ukakipiga chombo. Manake pamoja na kwamba kulikuwa kuna vyombo vingi ndani ya bahari, lakini kuna chombo kimoja ambacho kilikuwa targeted. Na how could that be possible? Kuna vyombo vingi, upepo unapiga, kwa nini chombo kimoja kipigwe?
Swali la kujiuliza.
Hilo ndo swali la kujiuliza. Vyombo viko vingi baharini na vyote vinatembea, lakini kwa nini chombo kimoja kinapigwa?
Hivi unasema inatoka wapi?
Hii inatoka kwenye kitabu. Sasa unaona kama hujawahi kuisoma.
Na mimi sija kusoma hivyo.
Hiyo ni kitabu cha Marko.
Hata mimi mwenyewe nimeona imebidi nikae vizuri nimsikilize vizuri.
Mlango wa 4 kuanzia mstari wa 36 mpaka 37.
Marko 4 sasa ile wakishaishika hapo.
Vyombo vilikuwa vingi sana vinatembea, lakini na safari wanavuka, lakini kikapigwa chombo kimoja. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini vyombo viwe vingi na upepo uende ukapige chombo kimoja na hicho chombo kijae maji? Na Biblia iko wazi, chombo ambacho kimepigwa na kilichokuwa kinajaa maji ni chombo ambacho kilikuwa kimembeba Yesu.
Bahari moja, wakati mmoja, upepo
Bahari moja, wakati mmoja unakuja huo huo.
Wakati huo huo.
lakini huko unshared.
Upepo uko unshared kabisa, kwamba wengine wote wako salama lakini chombo kimoja.
Ehe, ehe. Kimoja.
Kwa nini? Sasa ndio kitu ambacho nataka kukielezea.
Sawa.
Na watu ambao wananitazama wakinielewa ili itawasaidia sana.
Mhm.
Kwenye maisha ya Mkristo, Mkristo anayefanya biashara ni tofauti na mtu mwingine anayefanya biashara.
Mm. Mm.
Kwa sababu ndani yake yeye ni chombo. Biblia inatuita sisi kama hekalu.
Okay.
Tumembeba Mungu. Kwa hiyo vita yetu sisi ni tofauti na vita zingine. Ndio maana utaona ni ajabu sana, unaweza kukuta mdada ambaye anampenda sana Mungu ndo anakawia kuolewa,
Why?
wakati mdada mwingine ambaye ni wa ajabu tu anaolewa haraka.
Faster.
Faster. Hichi kitu nafikiri tunakifahamu, wote tunakijua.
Yes.
Au unaweza ukashangaa mtu ambaye anampenda Mungu duka lake ndo haliuzi, lakini wale ambao hata hawana muda na nini duka lao linauza. Kwa sababu gani? Kuna principle ambazo hawazijui. Kumbeba Kristo ndani yako unatangaza vita upande wa pili. Kwa hiyo shetani hayuko interested kabisa na watu ambao hawajambeba Yesu. Shetani yuko interested na watu ambao wamembeba Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kingine.
Mhm.
Wakati Yesu amepanda kwenye kile chombo, alafu Biblia inasema walipokuwa wanaenda ukaja upepo ukapiga kile chombo kikajaa maji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kilivyojaa maji, wanafunzi wake wakamwambia Yesu kwamba vipi wewe unalala, mbona unatuacha sisi tunaangamia?
Mhm.
Kumbuka most of them walikuwa ni wavuvi, walikuwa wanajua kuogelea, lakini ile dhoruba iliwasaulisha hata kama wana uwezo wa kuogelea.
Ndio. Ndio.
Kweli.
Kuna wakati unapigwa na shida mpaka unasahau ujuzi ulionao. Kuna wakati unapitia changamoto mpaka unasahau hata Mungu uliye naye ndani ya ile boti. Wale ni wavuvi. Naona tamko wanalosema, wasema unatuacha tunaangamia, tunakufa. Na ni kweli. Kuna wakati mwingine mtu unapigika mpaka unajitamkia maneno, unahisi kama hauwezi kusurvive tena. Lakini kwa nini ule upepo uliwafuata wao? Hili ndio swali ambalo nataka tulijibu leo.
Mm.
Ukisoma mlango unaofuata, mlango wa 5, Yesu alikuwa anaenda, na alipokuwa anaenda, alikuwa anaenda kuperform deliverance.
Mhm.
Alikuwa anaenda kumfungua mtu mwenye nguvu za giza.
Okay.
Na walipovuka tu akafika ng'ambo ya pili, huyo mtu akatoka makaburini, akataka kuwavamia.
Mm.
Na alipotaka kuwavamia, Yesu akamwamuru, akamfungua yule mtu akawa mzima.
Mhm.
Kwa hiyo ule upepo lengo lake ulikuwa ni kumzuia Yesu kutokufika ng'ambo ya pili kwa ajili ya ile deliverance. Kwa ule upepo uliokuwa unapiga haukuwa upepo wa kawaida. Ilikuwa ni resistance ili Yesu asiperform kile kitu anachotakiwa kuperform.
Kile nilichokuwa nakiendea.
Ndio maana walikuwa hawana shida na wengine, kwa sababu wale wengine walikuwa hawajabeba majibu ya yule mtu ambaye yuko makaburini. Shetani alijua kwamba nikimpoteza huyu nimefanikiwa.
Nimefanikiwa.
Sasa ili nisimpoteze huyu, nitahakikisha hawa watu hawafiki ng'ambo. Kwa Yesu na wale wanafunzi walibeba majibu ya yule mtu ambaye alikuwa na nguvu za giza kule ng'ambo. Na shetani akaona kwamba haiwezekaniki, lazima nizuie. Mpenzi mtazamaji, najua unaponisikiliza umebeba majibu ya watu. Yamkini hutoi pepo, lakini kwa kufungua kampuni ulionayo kuna watu wanaishi kwa ajili yako. Kuna watu watapata mshahara mwisho wa mwezi, kuna watoto wataenda shule, kuna kodi wengine wataweza kulipa kwa sababu tu ukiobei na kuvuka kwenda ng'ambo. Na kwa sababu hiyo ndio maana kuna resistance kubwa. Ndio maana shetani anajitahidi kila awezavyo. Ndio maana unafanya kila uwezavyo, lakini bado kunakuwa na ugumu katika kufanikisha unalotaka kufanikisha. Ndio maana walipovuka wakafika kule, yule mtu akapandisha nguvu za giza, alafu Yesu akamfungua. Kwa shetani hayuko interested na mtu yote ambayo hamtii hofu. Mtu yote ambaye hagusi ufalme wake hana shida naye. Leo hii tuna watu wengi ambao wamebeba majibu ya watu.
Mhm.
Sasa ukiwa na vision, ukishaifanyia kazi vision ulionayo, kuna watu wananufaika kupitia hiyo vision ulionayo.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana shetani yuko tayari akuache uendelee kuwaza, lakini usichukue hatua.
Rudia.
Mm.
Ndio maana shetani yuko tayari kukuacha uendelee kuwaza. Waza as much as you can. Tengeneza magorofa yako, tengeneza nchi yako, tengeneza kisiwa chako. As long as you don't take any step, hana shida na wewe.
Mhm.
Ah?
Ana shida na wale watu ambao wanachukua hatua ya kwenda ng'ambo.
Ya kwenda ng'ambo.
Na niliongea Jumapili iliyopita, kila mtu ana ng'ambo yake.
Mhm.
Nikasema ni principle katika ulimwengu wa roho.
Mhm.
Kuna kupanda na kuvuna. Hauwezi ukapanda siku zote, lazima ifike kipindi uvune.
Mhm.
Kwa kila mtu huwezi ukaugua siku zote. Uko labda hapo kwenye kitanda cha wagonjwa, huwezi kuugua siku zote. Kuna ng'ambo ya pili ya ng'ambo yako ambayo ni afya. Leo ni maskini, lakini kuna ng'ambo yako nyingine ya utajiri. Sasa shetani hana shida kama utaendelea kukaa hapo ulipo. Shida yake kubwa ni kukuona unavuka kwenda ng'ambo ya pili. Lakini kuna kitu kizuri ambacho nataka tukiangalie.
Ndio.
Lazima tufike sehemu tujue Yesu ambaye anatuinvite, maana Yesu ndo aliyewaambia, si ndio? Na tuvuke.
Ndio.
Ana kawaida zake na principle zake. Hawezi akaanzisha jambo na akaliacha likaishia njiani. Yesu hawezi akakwambia fungua kampuni na akakuacha ukafeli njiani. It is impossible.
Okay.
Akikuinvite ukitake step, anakuwa na wewe mpaka mwisho.
Mhm.
Haijalishi changamoto zinatokea kiasi gani, ila unaanza na yeye mpaka unamaliza naye. Ndio maana anaitwa Alpha na Omega, kwamba ni mwanzo.
And Omega.
Kuna upako wa Alpha, upako wa kuanzia, lakini kuna upako wa kukusaidia kumaliza.
Mhm.
Kwa katikati hapa bado na yeye yupo.
Do.
Ndio maana aliongea na wana wa na Musa akamwambia watoe wana wa Israeli kutoka kwa Farao.
Mhm.
Ilikuwa rahisi sana Mungu akawaacha, akawatoa, akawaacha. Lakini alipowatoa alikuwa anajua principle ya shetani ni nini, kwamba atafuatilia. Na walipotoka Farao akuridhika, akawaacha wakaenda. Walipokuwa wanaenda, Farao akakaa akafikiria, akasema hapana, hao lazima tuwafuatilie. Sasa imagine kama Mungu angekuwa ni Mungu wa kukuanzishia jambo bila kukuacha kukuwa nawe katikati, ingekuwaje? Wamefika sehemu bahari ya Shamu ipo. Nyuma unageuka, wanaangalia, wanaona Farao anakuja na jeshi lake. The same God aliyewatoa alikuwepo pia kuhakikisha anawavusha kwenye ile bahari. The same God aliyekupa vision ana uhakika wa hiyo vision na atakuhakikishia kwa habari ya wewe kuikamilisha hiyo vision. Na kuna kitu kimoja kizuri sana.
Mm.
Walipofika pale bahari ya Shamu, bahari ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni tatizo, bahari lilikuwa ni kikwazo.
Mhm. Mm.
Lakini siku moja nilisoma nikashangaa sana.
Mhm.
The same sea ambayo ilikuwa ni kikwazo cha wao kuvuka. Maana walikuwa wanalalamikia, wengine wakisema bora tufe hapa, umetutoa kule, watu tulikuwa tunapiga zetu menyu angalau hata kama tulikuwa tunafanya kazi, lakini unakuja kutuua hapa.
Haiwezekani, bora tufe tu.
Wakaanza kumpigia kelele Musa. Musa akamlilia Mungu, Mungu akamwambia nyosha mkono. Akanyosha fimbo yake, bahari ikafunguka.
Mm.
Unajua hiyo.
Mm.
Kuna kitu ambacho nilikisoma kizuri sana. Bahari ambayo ilikuwa ni kikwazo cha wao kuvuka ikafunguka. Kwa kile kikwazo kikaondoka.
Mm. Mm.
Lakini Mungu hakuishia hapo. Akawaacha wakavuka. Akamwacha adui anakuja. Kwa na wao wakamwona adui anakuja.
Mhm.
Sijui umenielewa?
Mhm.
Yaani Mungu alimwacha adui awafuate. Kwa akawaacha adui wakaingia kwenye maji.
Mhm. Mhm.
Mtu wa mwisho kutoka wa Israeli na mtu wa mwisho wa Misri kuingia, Mungu akafunga ile bahari.
Mm. Kuingia.
Kinini kilitokea? The same sea ambayo ilikuwa ni changamoto kwao ndio ikawa mkombozi wao, kwa sababu ni bahari ndio iliyoua.
Mm. Ah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye maisha ni changamoto ya wewe kuanza.
Mm. Mm.
Ukiviangalia unaiona bahari na unaogopa.
Mm.
Lakini nakwambia hao watu ambao ni changamoto kwako, hao hao ndio Mungu atawatumia kukuvusha kwenye ng'ambo ya pili.
Ah. Sijakuelewa Sunbella, rudia tena.
Nasema the same sea, ile bahari ile ndio ilikuwa ni kikwazo wao, si ndio?
How? Mm. Mm.
Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono, bahari ikafunguka.
Ndio. Ndio.
Wakamshukuru sana Mungu, wakavuka.
Mhm. Mhm.
Lakini Mungu alikuwa na akili, alikuwa hataki kufanya miujiza miwili.
Mm. Mm.
Alitaka atumie muujiza huo mmoja kuwavusha na muujiza huo huo mmoja kudili na adui.
Mm. Mhm.
Kwa the same maji ambayo yalikuwa ni kikwazo kwao na ni changamoto, ndo maji hayo hayo yaliyosababisha adui zao waangamie.
Yalifanyika.
Manake ni nini? Kuna watu ambao wamesimama na wamekuwekea vigingi.
Hatari.
Hatari.
Yaani haiwezekani.
Wamesema Jimmy hapa uchomoki.
Hii tunakumaliza.
Yaani piga iwe siwe hapa haupiti. By any means haupiti. Nakwambia unachotakiwa kufanya, take a step of faith. Kwa sababu kama ni Mungu ambaye ameliweka hilo jambo ndani yako, kama Mungu no matter what, the same people baadaye ndo hao watakao kuja kukusupport.
No matter what. Sikiliza brother, wewe ulikuwa mfupi, mimi nilikuwa mrefu.
Ah, sio alikuwa mpaka sasa hivi bado mfupi.
Nilikuwa mrefu. Hawa hawafai. Atakuwa analikumbuka hilo neno.
Umeona eh? Sasa shida ambayo tunayo, mara nyingi hatufanyi vitu kwa kuogopa changamoto zilizoko mbele yetu. Na ni principle ya Mungu, hadili na changamoto mpaka umechukua hatua ya imani
Hatua.
Ili aonyeshe uungu wake.
ili aonyeshe uungu wake. Na wakati mwingine wenzako walikopitia, hata kama wamefeli mara 10, sio njia utakayopitia wewe.
Ina tofauti.
Ina tofauti.
Kila mtu ana chombo chake.
Kila mtu ana mchomoko wake.
Kila mtu ana chombo chake. Ndio maana nimesema kulikuwa kuna vyombo vingine ndani ya bahari, lakini vile vyombo havikupata msukosuko wowote wala dhoruba yoyote.
Wala dhoruba yoyote.
Kwa hiyo ukienda ukawauliza wale watu, vipi safari ya kuvuka ng'ambo, watakwambia very easy,
Habari tumetoka.
Rahisi tu.
rahisi tu, tumevuka. Lakini ukimuuliza Petro atakwambia bwana, hapo hapavukiki kirahisi.
Brother, hapavukiki.
Ndio maana shida tulionayo, tunaenda tunamuuliza mtu, alafu mtu anatupa experience zake. Na wakati mwingine zile experience ambazo anatupa ndo zinatutesa sisi kuchukua hatua. Jimmy, yes.
Kwa sababu tunaona sio rahisi.
Na unaona alishindwa mara ya kwanza, alishindwa mara ya pili, akwambia huko hiki hakiwezekaniki.
Huku pagumu ndugu yangu, huwezi.
Lakini kumbuka, yamkini haujui mwanzo wake ilikuwaje.
Huwezi.
Alipoenda alikuwa na wazo la Mungu ndani yake au alijianzia? Kumbuka msingi wa somo letu ni Yesu ndio alianzisha safari.
Invitation.
Invitation. Yesu ndo aliyetu invite kwamba vuka. Sasa je, hao walioshindwa walikuwa na hiyo invitation?
Hawakuwa nayo.
Hakuwa nayo. Lakini mimi naamini hamna anayeshindwa kama bado unaishi.
Huh?
Hauwezi kushindwa jambo kama bado unaishi. Maanake kuna namna ya kukosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kinachotakiwa ni kuendelea kukazana, kwa sababu lazima utachomoka. Kwa yule ambaye amejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akashindwa, akaacha jambo, yamkini mara ya nne ndio alikuwa anachomokea hapo. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alinifuata, akawa ananiambia anataka kwenda kuchimba madini Tanzanite. Sasa akaenda Mererani, alipoenda Mererani akaongea na huyu jamaa ambaye ameuacha mgodi kwa sababu amechimba miaka 4 na hajapata Tanzanite. Kwa kaeka hela nyingi sana, kwa kaamua kurudisha mgodi. Kwa dogo akachukua. Alivyochukua mgodi akamwamini Mungu habari ya mgodi. Ndani ya miezi 6, mwenzake amekaa miaka 4, yeye ndani ya miezi 6 akatoa. Nikawa najiuliza, yule wa miaka 4 angekaa miaka 4 na miezi 6, nini kingetokea? Kwa wakati mwingine tuna quit tukiwa tumefikia kwenye ile piki ya mafanikio yetu. Yaani pale ambapo ile thin line ndo una quit.
Ile ambapo unafikia ndo una quit.
Pale ambapo ndo unatakiwa sasa kupossess prosperity ulionayo ndo una quit. Lakini mtu yote wa Mungu ambaye unanisikiliza ukiwapo nyumbani, hautaki kukata tamaa. Hautaki kusikiliza wanayosema wengine. Fanya research yako vizuri, mwamini Mungu kwa invitation ambayo amekupa, alafu chukua hatua. Nakwambia safari yako lazima mwaka huu ikawe ya mafanikio.
Mimi nina maswali. Umeongea hapa, ulikuwa unaongea vitu vingi hapa. Umemwongelea mfanyabiashara, umemwongelea mgonjwa hospitalini, lakini umemwongelea sasa hivi kuna wimbi la vijana wengi. Juzi nilikuwa namsikiliza dada mmoja anaitwa Linda. Akasema kuna wimbi la vijana wengi sana ambao wakimaliza wakitoka university wanataka kuanzisha kampuni zao. Kila kijana anataka kuitwa CEO. Kila kijana, yani hapa mjini ukiuliza kila kijana na anasema mimi bwana sitaki kuajiriwa. Wengi wamekimbia kwenye kujiajiri wao wenyewe. Lakini unakuta nakwenda Anafika sehemu anagota, unamwona kabisa tena kama amekata kabisa tamaa, na ukimwambia kwamba I say nimejaribu hii ngoma imekuwa ni ngumu, bora nirudi nikaajiriwe nianze moja. Huyu kijana ambaye ana ndoto, huyu kijana ambaye alikuwa anatamani kufanikiwa, amegahiri ile vision ambayo ilikuwa inamsukuma mwanzo, ameacha na kwenda kuajiriwa. Unaweza ukamwambia nini juu ya hili?
Mimi nacha kuzungumza ni kwamba siku zote hautakiwi kuquit kwenye dream ulionayo. Na hakuna safari yoyote isiyo na changamoto. Yaani hichi ni kitu ambacho lazima ufahamu. Mtu yoyote mwenye mafanikio, mtu yoyote mwenye mafanikio kuna sehemu alipita na kuna sehemu ilifika kabisa anatakiwa kukata tamaa na kukata tamaa. Hicho unachokipitia kigumu, kikilipia gharama, kuna watu watasaidika kupitia hicho.
Ukikilipia.
Ukikilipia gharama, na gharama za kulipa ni hiyo ugumu kupambana nao. Hizo ndo gharama. Wewe nikupe mfano Jim. Mimi leo nahubiri hapa Clouds, lakini kuna mtu amelipa gharama.
Ndio.
Mimi nimekuja na gari yangu, nimepaki, nimekuja, nimekaa. Lakini hawa watu mpaka kuisimamisha Clouds ilipofikia, kuna wakati siku walikata tamaa.
Oh.
Lakini walikubali wakalipa gharama. Na hizo gharama walizozilipa leo, mimi nazungumza na mamilioni ya watu kwa habari ya Yesu.
It's true.
Kwa hiyo hautakiwi ku give up. Ni lazima ukubali kulipa gharama, na ni kote, kama Yesu mwenyewe katika mission aliyokuwa nayo ilifika sehemu akachoka. Biblia inasema akafika sehemu mpaka akalia, akalia, akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Huyo ni Yesu. Alafu baadaye akainuka akaendelea mbele. Sembuse wewe. Kwa kwenye kila mmoja wetu kuna changamoto ambazo unakutana nazo, na hizo changamoto unazokutana nazo hautakiwi kukata tamaa. Ninazungumza na vijana ambao wana ndoto kubwa, wana maono makubwa kwenye maisha yao.
Yes.
Don't give up. Endelea kupush, endelea kupush. Kuna siku ile unalolipitia litakuja kuwa ushuhuda.
Mimi labda okay, kuna mtu amekutazama asubuhi hii ya leo, either ni mara yake ya pili kama sio ya kwanza, lakini umemvuta kwa maana ya kwamba ameelewa ulichomfundisha, anatamani kufika kwenye huduma, anatamani kujua nitampata wapi mtumishi wa Mungu Sunbella, kwa sababu vijana wengi, mimi nakwambia madini, mimi siiti somo, mimi naitaga madini kwangu. Madini kama haya anayapata wapi?
Jimmy, tuko na huduma pale inaitwa Reality of Christ, iko pale Sinza Mori.
Ni kanisa, ni huduma? Maana sasa hivi makanisa yamekuwa mengi sana,
Sisi ni huduma, sio kanisa.
sio kanisa.
Na tunakutana Jumatatu, tunakutana Jumatano, tunakutana na Jumamosi. Jumatatu kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 kamili usiku. Jumatano tutakuwa na ibada ya maombezi kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 usiku. Jumamosi kuanzia saa 8:30 mpaka saa 12. Katika hizi ibada zetu tuna makanisa yote, tuna madhehebu yote, sio tu madhehebu na dini nyingi, niongee hivyo, kwa sababu tunapojifunza pale tunamwamini Mungu kwa pamoja.
Madhehebu.
Ndio maana Jumapili kila mtu anaenda kanisani. Mimi mwenyewe nina sehemu yangu ambayo naabudu, na sehemu yangu ambayo naabudu.
Okay.
Kwa hiyo pale tunakutanisha watu wote, tunamwamini Mungu, alafu tunaomba kwa pamoja. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, yoyote ambaye anatamani kufika kwenye huduma zetu, karibu sana, na unaweza ukaangalia page zetu zitakuwa zinapita hapo kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube, utatufuatilia na mafundisho yote haya yatakuwa yanapatikana huko.
Instagram, Facebook. Okay, na okay, sawa, mimi nimeelewa. Umesema ni Sinza. Sinza ni kubwa. Umetaja tu huduma. Sinza sehemu gani?
Sinza ya Mori.
Akifika Mori
Akifika Mori pale, kuna ofisi za TAMWA. Kwanza ukifika, kama umekuja na public transport, ukifika tu pale ukiuliza Roko, wana bodaboda wote pale, watu walioko pale watakuelekeza. Lakini ni pembeni ya ofisi za TAMWA.
ni kama njia unakwenda Wanyama Hoteli.
Unaenda ile Wanyama Hoteli.
Okay?
Unaenda Wanyama Hoteli, hapo kuna baa moja kubwa inaitwa La Charles, upande wa kushoto, upande wa kulia ndipo utakuta geti limeandikwa Reality of Christ. Tunapatikana pale.
Okay.
Yes.
Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV anafahamika kama mtumishi wa Mungu Sunbella, na mimi kuna kitu nimejifunza kutoka kwake. Kuna kitu nimejifunza kutoka kwake. Na kama amenipa ufunuo juu ya yale maji ya baharini. Wakati anazungumza, ngoja nikwambie Sunbella, wakati unazungumza Wewe ulikuwa hujui picha ilikuwa nayo kichwani. Mimi nimebahatika kufika Israel na nilifika ile bahari ya Shamu. Ulivyokuwa unaeleza jinsi ambavyo waliingia kwenye boti, boti ikaanza kuondoka, mimi ilikuwa ina reflect picha ambayo nilikuwa nimefika pale Israel. Na nakumbuka katika kwenye ile boti yule Mwisraeli alichukua nini ya kuvulia inaitwa nini, ndoano eh? Ni nini Sam, ile ambayo unaifanya afu unarusha kwenye maji.
Ndoa.
Ni ndoano akarusha vile akasema hebu tuangalie kama tutapata samaki. Okay, obvious kuna watu wanapata wengine hawapati, tulikosa sisi. Baadaye unakuja kuniambia wakafika ng'ambo, tukarudishwa ng'ambo. Yaani picha nzima ilikuwa imenijia jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa alifanya.
Yes.
Samu, una swali?
Hapana, nilikuwa nasubiri tena hiyo nafasi. Naona kwa naongea tu hapa. Kwenye maisha nimejifunza vyombo vinaweza vikawa viko vingi sana. Mimi naweza kuwa ni chombo, Jimmy anaweza kuwa ni chombo. Wengine kutopatwa na dhoruba haimaanishi mimi siko sahihi.
Kupata mikosi.
Ukiona unapata dhoruba kwenye maisha, watu wengi sana unapata dhoruba kwa sababu ulikurupuka, haukuwa sahihi. Inawezekana wale wako shwari kwa sababu hawajabeba kusudi, na unapigwa si kwa sababu ya chombo ulichokipanda, ila kule unakokwenda ndio kinasababisha kichapo. Pastor, mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella amesema Yesu alipokuwa anakwenda ndio ilibidi jamaa wapige resistance hapa katikati.
Obvious.
Na dream, safari unaokwenda nayo kwenye maisha, ukiona vichapo vimekuwa vingi sana, usikimbilie cha kwanza kujitia kwenye maji. Nimecheka sana Pastor Bela wakati anaongea, wajuzi wa kuogelea, wataalamu wa maji wanaomba ushauri kwa carpenter. Can you imagine? Wataalamu wa kuogelea wanaomba ushauri kwa fundi seremala namna ya kukabiliana na maji. Inawezekana watu ni professional yao, wamechanganyikiwa mpaka wanauliza kwa mtu ambaye sio professional yao. Wanakwambia professionally, kama hizi professionally, ingia kwenye maji basi. Lakini inamaanisha kwamba kuna nyakati professional haiwezi kutuvusha, ila kuna mtu anaweza kutuvusha.
Anaweza kutuvusha.
Mimi hapa nakwambia hivi, piga dhoruba unavyoweza. Ninajua ninakokwenda na ninajua kama Sunbella alivyosema hapa, kwa sababu kuna watu wali struggle, clouds inaonekana. Ukisikia story ya Joe pamoja na Ruge walivyokuwa wanaanza clouds na akasema na watu wengine, mpaka leo sisi tunaonekana tunavaa vizuri hapa. Inanipa sababu ya kuniambia kwamba ng'ambo nitafika, miguu nitaweka. Shetani hana ugomvi na watoto ambao wana maidia. Yaani una idea mpaka wewe ni noma yani. Ukinihadisia mpaka tunakukubali. Kwa taarifa yako shetani hana tatizo na wewe.
Hana tatizo na idea yake.
Ila ukitaka kujua shetani tatizo na wewe, kalipie fremu miezi 6 tu, uanze kutimiza ndoto yako. Ndio utaona sita wanaweka X eneo hilo hilo, ndio utashangaa mzigo kutoka chini umepotea nini na nini, lakini kodi ushalipia. Haimaanishi kwamba safari sio sahihi. Na tuvuke mpaka ng'ambo, tukutane upande wa pili.
Kuna mtu ameniandikia hapa kupitia kwenye Facebook, anasema anaomba namba ya Sunbella. Sasa hii itabidi Sunbella mjipange.
Sasa zimepita pale.
Namba ilipita pale? Mimi okay, namba haijapita bwana. Namba haijapita.
Kuna namba itapita hapo, ni namba ya huduma.
Kuna ndio hiyo alikuwa anauliza namba ya huduma. Kama labda tungeweza, unaweza kututajia pastor?
Itatolewa.
Au kama sio kututajia basi tutaporudi tutaweza kuitangaza vizuri hiyo namba ili uweze kuwasiliana nao. Tutarudi tu baada ya kuja wakati tunasoma maoni hapa baadaye tutaweza kuitoa hiyo namba ya mtumishi wa Mungu Sunbella. Kwa sasa acha tupumue.
Tata kwimika majiwa